Jambo na karibu mwana Sam TV kwenye mwendelezo wa habari zetu. Wakaaji wa Kiambu wameiagiza serikali ya Rais William Samoei Ruto kuweza kuingilia kati ama waendelee kuandamana kwa kile ambacho wamesema kwamba haki zao zinaendelea kukiukwa kwenye kaunti hiyo ambayo ni ya Kiambu, na wananchi hao wenye walikuwa na machungu zaidi wamemwagiza Gavana Kimani Wamatangi kutothubutu kuleta matrakta kufanya ubomozi kwenye kaunti hiyo. Wakaji hao walionyesha machungu yao baada ya kudokeza kwamba wataenda kupigania shamba lao kutoka kwa wanyakuzi ambao wanatumwa na mabosi wao wa kaunti hiyo ya Kiambu kuwafurusha kutoka makwao. "Tunaongea tukiwa tumevunjika roho zetu, tumeagizwa kuondoka makwetu. Tumesikia kwamba wataleta excavators usiku tukiwa tumelala, wabomoe nyumba zetu. Hatuwezi kaa hapa na kuona mashamba yetu yakiwa yananyakuliwa na watu wengine. Kwa sasa hivi tumekasirika vibaya sana na tupo tayari kupigana na kulinda mashamba ya mababu zetu," alisema mmoja wa waandamanaji. Mkazi mwingine alidokeza kwamba jambo kama hilo liliweza kutokea hapo awali ambapo walicharazwa usiku na kuagizwa kuondoka makwao. Aliendelea kuongezea kuwa serikali ilikuwa imeapa kuwajengea nyumba maeneo hayo ili wakazi wayatumie, ila hilo halikuweza kutendeka mpaka wa sasa. "Tulipigwa na kufurushwa kutoka hapa ili waweze kujenga upya, ila mpaka sasa hivi hamna ambalo limeweza kufanywa. Tutakimbilia wapi jamani? Wanajaza tumbo zao na hapa sisi hustlers tunakufa njaa. Gavana Kimani Wamatangi anafaa kujua kwamba hatukumchagua aje kutuumiza," waliweza kulia wakazi. Tukio kama hili la leo linakuja siku mbili pekee, mpenzi mtazamaji, baada ya waziri wa biashara hapa nchini Moses Kuria kunena hadharani kwa umma kwamba Rais William Samoei Ruto pamoja na serikali yake hawataruhusu wananchi kulima na kufanya makazi katika shamba la serikali. Waziri huyo alisonga mbele na kuhapa kuchukua shamba la Mavoko kutoka kwa wakazi wa Machakos County, hatua ambayo ilifanya viongozi wa maeneo hayo kuweza kujitokeza na kuweza kumkabili. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti waliweza kujitokeza na kumkemea Bwana Kuria kwa kuonekana kutaka kutumia mamlaka yake ya waziri kuweza kuwanyanyasa wananchi, ambapo viongozi hao walimalizia kwa kusema hawataweza kuruhusu utawala wa Rais William Samoei Ruto kuweza kuwakandamiza Wakenya hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi.